Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Somo linaitwa sadaka ya Pasaka ndani ya sadaka, Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 51. Mimi nitasoma mstari wa 12 hadi ule wa 16. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwemo. Nami nitakapoiona ile damu, nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yoyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya 7, nafsi yake itakatiliwa mbali na Israeli. Siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya 7 kutakuwa na kusanyiko takatifu. Haitafanywa kazi yoyote katika siku hizo, isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula. Hiyo ni ifanyike kwenu. Sema amina. Naomba makofi. Sadaka ya Pasaka ndani ya sadaka ni nini? Nini maana yake? Sadaka ya Pasaka ndani ya sadaka maana yake ni matoleo maalum yatolewayo na watu wa Mungu ili kurejesha nafasi zao kiroho na kiuchumi. Sadaka ya Pasaka ndani ya sadaka ni aina ya matoleo yaliyotolewa na wana wa Israeli wakiwa utumwani Misri ili kurejesha nafasi yao walioipoteza katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Sadaka ya Pasaka ndani ya sadaka ni matoleo maalum yanayosimama mbele za Mungu kati ya mwanadamu na Mungu. Mwanadamu katika ulimwengu wa roho alipoteza nafasi yake pale kwenye bustani ya Edeni. Adamu alipotenda dhambi alipoteza nafasi yake kiroho na akapoteza nafasi yake kiuchumi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Au andika Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 9. Mwanadamu alipokwisha kutenda dhambi, ule ushirika wake wa Baba na Mwana ukapotea. Baadaye Adamu akaamua kujificha. Anajificha kwenye uwepo wa Mungu, anajificha kwenye ushirika wake na Mungu, anaamua kuondoka kwenye mikono ya Mungu.
Mstari wa 9 Mwanzo 3, Bwana akaja kwenye bustani akamwambia Adamu, uko wapi? Mungu hakumuuliza Adamu umefanya nini. Kuna tofauti ya umefanya nini na kuna tofauti uko wapi. Mahali pale ambako Mungu alimwacha Adamu hakumkuta. Kwa mtu yeyote anapotenda dhambi anaondoka kwenye nafasi ya kuitwa mwana, anaitwa mwana mpotevu. Kwa Bwana anataka kila mmoja wetu arudi kwenye nafasi yake, position. Kwa hiyo anguko la mwanadamu likasababisha mwanadamu apoteze nafasi yake kwenye bustani ya Eden. Kwa sababu alipoteza nafasi, akapoteza na maono ya Mungu aliyokuwa ameyaweka ndani mwake. Nataka uelewe, Adamu hakujipeleka kwenye bustani ya Edeni. Aliyempeleka Adamu kwenye bustani ya Edeni ni Mungu. Kwa hiyo Edeni ni ya Mungu, maono ni ya Mungu, mipango ni ya Mungu. Adamu aliwekwa ndani ya bustani ya Edeni kama mbeba maono ama mtekeleza maono. Kwa Adamu anaondoka kwenye kusudi, matokeo yake akaishi nje ya Edeni, maana yake akaishi nje ya kusudi la Mungu, akaishi nje ya baraka, akaishi nje ya ulinzi, akaishi nje ya umiliki na utawala wa kimungu, kwa sababu kapoteza nafasi. Kwa hiyo mwanadamu akipoteza nafasi, anapoteza na miliki yake kiroho. Kwa Bwana akamtafuta mwanadamu ili kumrejesha kwenye nafasi yake, yani position, kwa nyakati mbalimbali na majira mbalimbali. Mwisho Yohana 3:16 tunamuona Yesu analetwa kama sadaka ya kuturejeshea nafasi ya wana ambayo Adamu aliipoteza. Tumesoma Kutoka 12, wana wa Israeli walipoteza nafasi yao kiagano walipomuuza Yusuf, wakauza nafasi yao. Watu wa Misri wakamnunua Yusuf, wakanunua na nafasi yake. Kwa Yusufu akauzwa na nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza katika roho, katika baraka za Israeli. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 5 mstari wa 2, Biblia inasema uzaliwa wa kwanza wa Israeli Mungu alimpa Yusufu. Kwa Bwana akawa na Yusufu kwenye nyumba ya Potifa. Potifa akabarikiwa kwa sababu ya Yusufu. Mwanzo 37 mstari wa 31, wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu yake katika damu. Walipomuuza Yusufu, walifanya agano la damu, wakaingia utumwani. Yusufu akauzwa na nafasi yake. Mwanzo 39 mstari wa kwanza, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwao Waishmaeli waliomleta huko. Mstari wa 2, angalia vizuri. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa kwenye nyumba ya bwana wake yule Misri. Mstari wa 3, Bwana wake akaona kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana amefanikisha mambo yote mikononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake yote, yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Sema amen.
Kwa hapa tunaona Yusufu kanunuliwa. Potifa hakununua mtu, alinunua nafasi. Kwa nafasi aliyokuwa nayo Yusufu katika ulimwengu wa roho ndiye iliyokuwa inauzwa. Hakuna anayekula nyama ya binadamu pale. Wale watu waliona Yusufu ni mgodi. Wale watu waliona Yusufu ni dhahabu. Wale watu waliona Yusufu amebeba kitu, wakamweka kuwa mkuu ili wapate kitu alichonacho Yusufu. Wakampa nafasi kwenye nyumba zao, kwenye miradi yao, kwenye biashara yao. Kupitia Mungu wa Yusufu wa Misri wakabarikiwa. Mpe Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo nafasi ya mtu ndiyo inayobeba baraka za mtu, ndiyo inayobeba baraka. Naongelea position za mtu. Nafasi ya mtu ndiyo inayoamua kesho ya mtu. Kwa ukipoteza nafasi, umepoteza kesho yako. Ukipoteza nafasi, umepoteza maamuzi yako. Kiti ndicho kinachoamua. Baada ya miaka kadha wa kadha, 400, wana wa Israeli wakateswa sana. Kutoka sura ya pili utasoma mstari wa kwanza hadi wa 26. Kutoka sura ya pili, wakamlilia Mungu kwa sababu ya mateso. Bwana akalikumbuka agano aliloagana na Ibrahimu, Mwanzo sura ya 15. Agano la damu Ibrahimu alilifanya na Mungu. Wana wa Israeli wakalivunja, uzao wa Ibrahimu ukalikataa. Walipomuuza Yusufu na wakachinja mbuzi, wakajiondoa chini ya agano. Sasa wanalia, mateso ni makali. Sasa ni wanalia, hawana miliki yoyote. Kutoka sura ya 12 tuliyosoma, Bwana akamwambia Musa, hawa walijiuza, nenda kawaambie kila familia wabebe sadaka ya Pasaka. Nataka damu. Kwa Pasaka ni sadaka. Pasaka ni sadaka, ni jina la sadaka, sio sikukuu. Wakadaiwa watoe sadaka. Walipotoa sadaka, maana yake wakajirudisha kwenye agano la kuwa wana wa Ibrahimu. Ndio maana sadaka ya Pasaka tunaita sadaka ya ukombozi. Imelipa gharama, imelipa gharama, imelipa gharama. Palipo na ukombozi kuna kulipa. Kwa sadaka ya Pasaka ilikuwa inalipa gharama. Wale wale waliomuuza Yusuf sasa wanalipa gharama. Bwana alipoona ile gharama imelipwa, wale walinunua lango la mzaliwa wa kwanza, Bwana akaua mzaliwa wa kwanza wa Farao. Bwana akaua mzaliwa wa kwanza wa Misri, ili mzaliwa wa kwanza wa Israeli apate kuwa hai. Kwa hiyo ndani ya maandiko matakatifu, Pasaka inawarejesha Israeli kwenye nafasi yao. Utaniuliza, mchungaji, kivipi? Kasome Mwanzo sura ya 15 mstari wa 14 hadi wa 16. Bwana alimwambia Ibrahimu, uzao wako utakwenda katika nchi sio yake, utakaa miaka 400.
Mkono wangu wenye nguvu nitawatoa, na uzao wako utarudi hapa, na uzao wako utarudi hapa, na uzao wako utarudi hapa. Hapa panawakilisha nafasi. Kwa hapa ambako panaitwa hapa ni wapi? Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema wote waliompokea Yesu wanarudi hapa, wanafanyika kuwa wana. Adamu alikuwa mwana, akapoteza nafasi ya wana. Yesu ni mwana, katurejeshea wana. Kwa uokovu ni zaidi ya dini. Uokovu ni zaidi ya dini ya mtu. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Adam, uko wapi? Kwa Bwana anataka utambue nafasi yako katika yeye. Wewe uliyepoteza nafasi kiroho, lazima nafasi yako irudi kwa kuokoka. Adamu wa kwanza alileta mauti, Adamu wa mwisho ameleta uzima. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa, yaani Yesu Kristo. Yeye ndiye Pasaka wetu, amekwisha kutolewa kwa ajili yetu. Lengo la Yesu kufa msalabani sio maonyesho, ni kuturejesha sisi kwenye nafasi yetu ya wana. Kwa njia yake mimi na wewe tupokee uzima. Kwa leo nataka nikufundishe kitu fulani. Kazi ya msalaba. Andika. Kazi ya msalaba ni kumrejeshea mwanadamu nafasi aliyoipoteza pale Edeni. Kwa kazi ya sadaka ya Pasaka ni kurejesha nafasi ya mwanadamu kiroho. Biblia inasema Kristo ametolewa. Lengo ni kufanya ondoleo la dhambi. Wale ambao tulipoteza nafasi kwa sababu ya dhambi, sasa tunarejeshwa tena, tunapatanishwa na Mungu. Warumi 5:9-11. Kwa baada ya kuokolewa, lazima tutambue nguvu ya msalaba. Tutambue sadaka hii imetuleta kwenye nafasi gani. Kwa nafasi ya kwanza tuliyorejeshewa ni nafasi ya kuwa wana. Biblia inasema na ndivyo tulivyo sisi, ni wana wa Mungu. Sadaka ya Pasaka, jambo la pili, imeturejeshea nafasi ya umiliki. Wewe ni mwana unayemiliki na kutawala juu ya nchi. Kwa wana wa Israeli walipokwisha ukombolewa, Bwana aliwapa nafasi ya kumiliki dhahabu, wakamiliki fedha, wakamiliki uchumi wa Misri. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 12, Biblia inasema watu hawa wanaimba, wanasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, kwa damu yako ukamnunulia Mungu. Kwa baba mama, wewe umenunuliwa ili uwe wa Mungu. Potelea mbali, nani alikuuza? Tangu leo mtu asikutaabishe. Wewe umenunuliwa. Ulikuwa umeuzwa kwa sababu ya dhambi, ukauzwa kwa waganga, ukauzwa kwa wachawi. Sasa tumerejea ulingoni kwa jina la Yesu. Wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, Ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila. Kabila ni nafasi. Kabila ni position. Kuna watu ambao tumefungwa kwa sababu tunatoka kabila fulani, mizimu ikatumiliki. Wastahili mwana kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Mungu watu wa kabila, wa kila kabila, watu wa kila jamaa, ukoo. Ukoo wako ni nafasi. Andika, kabila langu ni nafasi, ukoo wangu ni nafasi. Kuna mali ya ukoo itamilikiwa na wanaukoo. Kuna ardhi ya kabila fulani itamilikiwa na watu wa kabila fulani. Ukitaka kumiliki mali ya kabila fulani lazima uinunue. Mimi nikienda kwa baba yangu, shamba haniuzii, shamba ananikatia kwa sababu nina haki ya kurithi. Na wewe katika Mungu, wewe Mungu hakuuzii chochote. Wewe ni mwana, pokea haki ya urithi katika jina la Yesu. Sema amina rafiki yangu wewe. Na iwe hivyo. Walikutupa nje, Bwana amekuleta ndani. Wastahili mwana kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, watu wa kila lugha, position, watu wa kila taifa. Mimi ni Mtanzania, wewe ni Mtanzania. Kitambulisho cha uraia anapewa Mtanzania. Leo kitoka hapa kwenye ibada, kukutana na askari akakukamata, anakuambia wewe sio raia. Kwanza, jambo la kwanza unacheka, kwa sababu unajua kapotea, kwa sababu wewe ni raia tena wa kuzaliwa, sio wa kununua. Na kwa sababu sisi ni raia wa mbinguni, tuna haki ya kurudi kwenye nafasi zetu. Anayeamini akatae utumwa aseme amina kwa jina la Yesu. Kwa nafasi inampa mtu haki ya kumiliki vinavyopatikana kwenye nafasi. Narudia, nafasi uliyo nayo katika Mungu inakupa haki ya kumiliki vinavyostahili kwa yeye kuitwa mwana. Kwa baraka za Mungu, baraka za Mungu hatuziombi, bali baraka za Mungu zinafatana na hao waaminio. Marko 16:16. Ishara hizi, baraka hizi, ishara hizi, baraka hizi zitafatana na hao waaminio. Bwana anasema, mwanangu, nitakubariki shambani, nitakubariki mjini, nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo. Wewe kwa sababu ni mwana umebeba baraka. Adam alipoondoka kwenye baraka, kwenye nafasi, akaacha blessings, baraka zile. Maisha yake nje ya Edeni yalikuwa ni ya michongoma, yalikuwa ni ya miiba, kwa sababu aliondoka kwenye nafasi. Mkristo, pambana upambanavyo, usimpoteze Mungu kwenye moyo wako. Kitu chochote kisikutenge na Mungu. Warumi 8:31 anasema ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu? Shetani anachotafuta, anatafuta wewe upoteze nafasi, na anajua ukipoteza nafasi Umepoteza ulinzi, umepoteza urithi, umepoteza kila kitu, na leo nakurudisha kwenye nafasi kwa jina la Yesu. Injili ya Luka sura ya 4, Shetani wakati anaenda kumjaribu Yesu, lengo lake sio kumpa mji, lengo lake sio kumpa magari, lengo lake alitaka Yesu aondoke kwenye nafasi. Akamwambia, wewe ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, wewe Yesu ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru haya mawe yawe mikate ili ule kwa sababu ya njaa yako. Yesu ni mwana wa Mungu. Mjaribu anakuja kuhoji uwana. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ikiwa wewe umeokoka, ikiwa wewe una Yesu, geuza mawe yawe mikate. Kienda Mithali sura ya 8, Yesu anaitwa stadi wa kazi. Ndiye aliyekuwepo kwenye uumbaji, ndiye aliyeumba mikate, ndiye aliyeumba mawe. Mungu aliyeumba mikate ndiye aliyeumba mawe, ili jiwe liendelee kuitwa jiwe na mkate uendelee kuwa mkate. Aliyeumba mawe anajua maana yake, aliyeumba mkate anajua maana yake. Shetani anakuja kwenye nafasi. We si muumbaji, na leo una njaa, mikate hamna. Majaribu yote tunayopitia, yote tunayopitia yanalenga kutuondoa kwenye nafasi. Ikiwa wewe umeokoka, hapa kuna rushwa. Ibariki rushwa, nenda katubu kwa mchungaji. Position. Wewe unajaribiwa kwa sababu ya nafasi ulionayo kiroho. Ndio maana wewe ni tofauti na wale. Wale watachukua, wewe huwezi kuchukua kwa sababu umeokoka. Huwezi kugeuza jiwe kuwa mkate. Ndiyo yako na iwe ndiyo, hapana yako na iwe hapana. Ni heri kung'ang'ania msalaba bila kujali kitu chochote, kwa sababu msalaba ukiung'ang'ania utakupa kila kitu uko mbele uendako. Sema amina kwa jina la Yesu. Yesu ni njia. Lakini leo kwa sababu ya njaa, wengi tumeacha nafasi zetu. Wakimweka Yesu hapa, wakaweka na hera, unachagua hera. Wakimweka Bwana hapa ama bibi hapa na Yesu hapa, unachagua bibi ama Bwana, unamwacha Yesu. Ni kitu gani kitatuondoa kwa Mungu? Hakipo. Iwe ni njaa isikuondoe, iwe ni dhiki isikuondoe, yawe ni magonjwa yasikuondoe, iwe ni utajiri usikuondoe kwa Mungu. Yesu akabaki kwenye nafasi, na wewe baki kwenye nafasi. Nafasi ndiye imebeba hatima yako ya kesho. Ukimpoteza Yesu leo, umepoteza kesho. Kutoka 12:13, Bwana anasema nitakapoiona damu, wapi? Kwenye position. Damu ya mwana kondoo wa Pasaka haikupakwa holela, ilipakwa kwenye miimo ya milango, kwamba ili wewe na mimi tujifunze kitu cha tatu. Fanya maombi na maombezi kuombea nafasi yako, position. Bwana anasema nitakapoiona damu, wapi? Kwenye nafasi. Kwa Bwana hakuangalia damu iliyopakwa kwenye mabakuli, hakuangalia damu iliyopakwa kwenye vitanda, aliangalia damu iliyopakwa kwenye miimo ya milango. Kwa Bwana anaposhuka ndani ya nchi, ndani ya familia, ndani ya ukoo, ndani ya kila kabila, anatafuta nafasi. Nani yupo kwenye nafasi?
Ezekiel 22:30, nafasi. Nikatafuta mtu miongoni mwao, Wasukuma, Wapare, Wajita, Wahaya, Wachaga, Wanyakyusa, Wandari, Wakaguru, Wangulimi na Wajaruo. Ongeza na kwako. Bwana anaposhuka, iwe Singida, iwe Dodoma, iwe Tanga, anakwenda kwa mwenye nafasi. Mahali penye nafasi ndipo kilipo kituo cha Mungu. Kwa wewe unapowekeza biashara yako, kile ni kituo cha Mungu. Duka lako ni kituo, shamba lako ni kituo, ndoa yako ni kituo. Pale ulipowekeza, uliposema hapa nitarudi, ndiko Mungu anapokuja. Bwana hakushuka kila nyumba ya Misri. Unapoombea nafasi kazini, umeajiriwa serikalini, wewe ni mtu fulani kwenye ofisi fulani, ukiingia unakuta kiti chako, nafasi yako. Bosi kaa hapa. Huwezi kuondoka na jamvi ukaenda kuliweka ofisini, ama kigoda cha baba yako wala mama yako ofisini, unakuta kuna kiti. Na kwenye kiti kile hakai mtu. Kiti cha mchungaji, anakaa mchungaji. Kwa kwenye kiti cha bosi huwezi kukaa pale, labda uwe umekaimishwa. Utakaa hapa kwa muda mpaka bosi atakaporudi. Lakini na kwenye maofisi mengi kuna ofisi ya kaimu, na kaimu ana kiti chake na bosi ana kiti chake. Kwa tunapoomba wana wa Mungu, lazima tuombe kuweka wakfu nafasi, kwa sababu nafasi ndiyo inayoamua nani ale, nani anywe, nani alale, nani asilale. Ndiyo yenye maamuzi nafasi. Mchungaji vipi? Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi wa 5. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono. Mfalme akiwa wapi? Kwenye kiti cha ufalme. Akanyosha mikono kuwatenda mabaya. Akaamua watu wa kanisa wateswe. Kilichokuwa kinawatesa ni kiti. Kwenye ukoo kuna viti, lazima uvishughulikie, ndipo utakapoweza kumiliki na kutawala. Waamuzi sura ya 6, kiti cha ukoo, nafasi ya ukoo, mstari wa 24 hadi 32. Wakati wana wa Israeli wanalia miaka 7 hakuna wanachomiliki, Gideoni akaamua kuokoka, akajenga madhabahu, akaita Jehova Shalom. Bwana akamwambia Gideoni, kwa sababu umekubali kurudi kuwa mwana, ngoja nikufundishe. Nenda kwenye ukoo wa baba yako, ukoo wa Manase, kwenye nafasi ya mkuu wa ukoo kuna kiti. Akaenda. Mungu akamwambia nenda na sadaka. Ng'ombe wa kwanza nenda kabomoe kiti. Ng'ombe wa pili nenda kajenge kiti. Kwa hapa ninataka nikuonyeshe kuna nafasi inaweza ikaleta mateso, kuna nafasi inaweza ikaleta baraka. Inafatana uliombea nafasi kabla ya kukaa kwenye nafasi. Gideoni akaenda kubomoa nafasi ya baba yake, akaweka nafasi ya Mungu. Alipoweka nafasi ya Mungu, wana wa Israeli utumwa na mateso yakaondoka. Naomba useme amina, naelekea mwisho. Unapoombea nafasi, Esther sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 15. Nafasi ya mfalme Ahasuero iliamua Wayahudi waangamiwe. Esther sura ya 4 Mstari wa kwanza hadi wa 16, Wayahudi wakaomba kwa ajili ya nafasi. Hamani anatumia nafasi kuwa Wayahudi. Wayahudi wanaomba juu ya nafasi, wanarejeshewa uzima wao kwa sababu sasa wameikamata nafasi. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Esther ameolewa na Ahasuero. Ahasuero huyo huyo anaseni waraka wa kuua Wayahudi. Kwani alikuwa hajui mke wake kwamba ni Myahudi? Kiti kimekamatwa. Esther anaolewa, haukamata nafasi ya kuwa mke wa mfalme. Aliingia na poda, akakaa na poda, mwisho poda ika expire. Kuna ndoa nyingi zina mateso kwa sababu wanandoa hawajakaa kwenye nafasi. Esther akaomba kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya nafasi yake. Sura ya 5 Esther mstari wa kwanza hadi wa 9. Maneno yaliyokuwa yamepotea kwenye ndoa yakarejea. Esther akapata kibali. Esther kila alichokuwa anasema kwa mume wake anamsikiliza, kwa sababu Esther alirudi kwenye nafasi yake kwa njia ya maombi. Hivyo ndoa ni nafasi. Kabla haujaolewa, ombea nafasi ya ndoa. Kabla haujakaa kwenye nafasi, ombea nafasi. Kuna watu ambao tumekaa kwenye maofisi, hatukai kwenye nafasi, kwa sababu kwenye nafasi yuko mwenye nafasi. Kakaa. Unashangaa unalala, unafanyishwa kazi kijijini wakati uko mjini. Nafasi yako iko kijijini, haiko mjini. Unashangaa haujaolewa, lakini usiku kucha unaolewa, unalala na majini. Nafasi yako ya ndoa haunayo, iko kwa majini na mizimu na mapepo kule. Unashangaa unafanya biashara, lakini usiku kucha unahesabu hela, vichenji chenji. Maana yake nafasi yako ya ustawi haunayo, ipo kwenye vichenji chenji vya mizimu kule. Unalala unanyonyesha wakati una mtoto. Fahamu nafasi yako ya uzazi imeshikiliwa na miungu. Yako mambo katika ulimwengu wa roho yamewakamata watu kwa sababu ya nafasi. Farao aliwaambia wana wa, nendeni, acheni watoto. Nendeni nyinyi, acha watoto. Nendeni nyinyi, acheni ng'ombe. Musa akamwambia, hatuachi mtoto, hatuachi ng'ombe, tunaenda wazima wazima, na wewe nenda mzima mzima kwenye nafasi yako. Ninachotaka kukiingiza kwako ni nini? Kuokoka peke yake bila kwenda na miliki utateseka. Ndio maana wana wa Israeli kabla hawajatoka, Mungu aliwaambia tokeni na fedha, tokeni na uchumi. Ambacho Mungu amenihimiza nikiseme kwetu, Zaburi 115 mstari wa 16 anasema mbingu ni mbingu za Mungu, lakini nchi amewapa wanadamu. Kwa wewe ulioko Mwanza umepewa Mwanza, wewe ulioko Bukoba umepewa Bukoba, wewe ulioko Dar es Salaam umepewa Dar es Salaam, ili umiliki na kutawala. Zaburi 115:16. Haukai mbinguni na kaa kwenye nchi. Nataka Pasaka hii tutakuwa na mambo manne tunayokwenda kuombea. Siku ya Ijumaa Kuu tutaombea nafasi ya ndoa na familia tulizopoteza zipate kurejea katika ulimwengu wa roho. Naumu 1:9. Bwana anasema wewe uliye na ndoa ya mateso, uliye na familia yenye uchungu, mateso hayatainuka tena kwenye familia yako. Yesu msalabani, Pasaka wetu, yeye anarejesha nafasi ya mwanadamu anayeteseka asiteseke. Kuna mateso ya ndoa siku ya Ijumaa Kuu hayataendelea tena. Wewe uliyepoteza nafasi ya ndoa, tukutane Ijumaa Kuu. Wewe uliyepoteza nafasi ya uzazi, tukutane Ijumaa Kuu. Wewe uliyepoteza uchumba, tukutane Ijumaa Kuu. Ulichopoteza, uliondolewa kwenye nafasi, mimi nitakuombea urudi kwenye nafasi yako.
Tarehe 8, Ijumaa Kuu ni tarehe 7 mwezi wa 4. Tarehe 8 ni Jumamosi. Wale wote tulioondolewa kwenye nafasi ya umiliki, tulikuwa tunamiliki, sasa tumiliki. Unaona mambo yako yanakufa kufa kiuchumi, dhahabu yako uioni, fedha yako uioni, ustawi wako uoni. Siku ya Ijumaa Kuu, Amos 9, siku ya Jumamosi tarehe 8, Amos 9:11. Bwana anasema nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka. Wewe ambaye biashara imeanguka, biashara yako tarehe 8 inakwenda kuinuliwa tena. Riakasaka bako riasika. Sema amina kwa jina la Yesu. Biashara yake itainuliwa tena. Amos 9:11. Daudi alikuwepo akaanguka. Bwana anasema Daudi namuinua tena, biashara yake itainuka tena. Ayubu 20:15. Aliyemeza faida yako, aliyemeza mali yako anakwenda kuitapika. Aliyemeza, I cast you out. Ndio maana tukasema mtu mmoja hapa anasimama pale. Mpe Bwana Yesu makofi. Mpe Bwana Yesu makofi. Tarehe 8 Bwana anasema nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka. Kama biashara yake imeanguka, tukutane tarehe 8. Narudia kwa mfanyabiashara, uwe ni Kariakoo, iwe ni Temeke, iwe ni Ilala, iwe ni Kinondoni, maada mambo yako hayaendi gawiza gawiza, njoo kutane na Yesu, atafanya mambo yako yawe gete gete. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Atabadilisha vile visivyolimika vitakwenda kulimika, vile visivyofugika vinakwenda kufugika, vile visivyozaa vitazaa by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu. Tarehe ya Pasaka Jumapili tunaombea ombi la tatu, vipawa na karama vilivyokufa vinakwenda kufufuka. Ezekieli 37 mstari wa kwanza hadi wa 14, akaonyeshwa bonde lililojaa mifupa mikavu. Anamuuliza Bwana, anamuuliza muombaji, mtu wa Mungu, hii mifupa unayoiona inaweza kuishi? Anasema we Bwana wajua. Bwana akamwambia mtumishi wa Mungu, tabiri juu ya mifupa, tabiri juu ya mifupa. Nami tarehe ile 9 Jumapili ijayo nitatabiri juu ya vipawa vilivyokufa vitafufuka, juu ya karama zilizozikwa hazitakaa makaburini. Biblia inasema alipoomba mifupa ikasogeleana. Kabla sijakupeleka kwenda kukaa kwenye nafasi, lazima nikuombee ili ukae ukiwa na karama na kipawa cha kukaa pale. Tarehe 10 Jumatatu ya Pasaka tunakwenda kushughulika na eneo la elimu. Eneo la elimu. Wale wanafunzi, uwe ni mwanafunzi, uwe ni mwanachuo, unamhitaji Bwana. Isaya 41:10 anasema mwanangu nitakusaidia. Wewe ambaye unahitaji msaada wa Mungu kwenye elimu, Jumatatu ya Pasaka saa 2 asubuhi mpaka saa ngapi? Saa 7 tunamaliza. Ijumaa asubuhi saa 2 mpaka saa 7 tunamaliza. Jumamosi asubuhi saa 2 mpaka saa 7 tunamaliza. Jumapili asubuhi saa 2 mpaka saa 7 tunamaliza. Saa 12 mpaka saa 7 tunamaliza. Kwa nimeyasema haya mambo manne. Hiyo ni milango minne ambayo inampa mtu nafasi. Ndoa ni nafasi, uchumi ni nafasi, kipawa karama ni nafasi, elimu ni nafasi. Kuna watu ambao umesoma Na umemaliza ulikomaliza, lakini mpaka leo unajiona uko shule ya msingi. Kwa nini? Maana yake nafasi yako kielimu ambayo ingefanya uwe na mamlaka ya kumiliki sawasawa na elimu ulionayo, anamiliki mtu mwingine. Wewe la saba wakati una degree. Matokeo yake ni nini? Kwenye nafasi yako ambayo elimu yako imekupatia nafasi, hauna ustawi sawasawa na kusoma kwako. Wako watu hapa ambao mnasomea watu wengine ama mmesomea watu wengine, wao wana ajira, wao wana viti, wewe unasaga rami. Leo waliokusagisha rami wataenda kusaga rami wao. Kuna watu wamekuondoa kwenye ndoa wakaolewa wao kiroho, tunawaondoa wao, unaingia wewe kwa jina la Yesu. Kuna watu wamekuondoa kwenye uchumi wako, wanamiliki wao, unafanyishwa kazi katika ulimwengu wa roho kwa sababu kwenye nafasi yako amekaa mtu mwingine. Nitakapoiona damu, nitakapoiona damu, nitakapoiona damu, nasema nitakapoiona damu kwenye nafasi yako. Kwa Bwana akawaambia Israeli, kama mnataka kurudi kwenye nafasi zenu, kila mtu aandae sadaka kutokana na nafasi yake. Kwa Ijumaa Kuu kuna sadaka yake, Jumamosi kuna sadaka yake, Jumapili kuna sadaka yake, Jumatatu kuna sadaka yake, kwa sababu nafasi inakamatwa. Kwa na sisi tunakwenda kukamata nafasi kwa maombi na kwa sadaka. Tutakapokuwa tunakamata, mimi nakuketisha, unakamata na kuketisha, unakamata na kuketisha. Nisikilize andiko langu la mwisho, Ufunuo 1:13. Antipa, shahidi mwaminifu wa Mungu, aliuawa kwa sababu kanisa la Pergamo lilijijenga kwenye nafasi isiyo yake. Usipokamata nafasi, nafasi inaweza ikaamua kifo, nafasi inaweza ikaamua mabaya. Lakini tukiomba kwenye nafasi, tutakaa kwenye nafasi. Rais na kuna urais. Kuna mtu anaitwa rais wa nchi ama mfalme wa nchi, na kuna uraisi. Uraisi hauondoki, ila rais anaweza kustaafu. Rais ni mtu, uraisi ni nafasi. Kwa unaona watu wamemzunguka rais, wanamlinda. Hawamlindi mtu, wanalinda kiti. Rais anaweza kama mwanao, lakini maadamu anakaa kwenye kiti cha urais, ndiye baba mwenye nyumba, ndiye mama mwenye nyumba, ndiye mwenye maamuzi ya mwisho ndani ya nchi. Kwa wewe ukimdharau kwa sababu ni mwanao, sisi tunasema umedharau kiti, tutakushughulikia. Unasema wewe mwanangu kwenu, subiri amalize kazi yetu, alafu ndo utamsema wewe mtoto njoo. Bwana sifiwe. Unamuonaga mzee Mwinyi, mwanae ni rais, lakini akisimama hata kama ni zifa ndogo, utasikia anasema mheshimiwa rais. Mwanae anamuita mheshimiwa. Aweza akasema mwanangu rais, mwanangu itafuata huko mbeleni. Kila dakika, mheshimiwa rais, nashukuru kwa kunialika. Mheshimiwa rais, nashukuru kwa gari. Mheshimiwa rais, nashukuru kwa kuniona. Lakini mwanae kwa kuzaa kabisa. Lakini kwa sababu ya nafasi, saruti zitapigwa. Na wewe ukikaa kwenye nafasi, hata waje watu warefu ama wafupi, saruti zao zitapigwa. Hawakupigii wewe, wanakipigia nafasi yako uliyokaa. Kwa ninataka siku hizi zote uzitumie vizuri. Inyeshe isinyeshe, nafasi yako lazima irudi. Wewe ni mwana, wewe ni mwana, wewe ni mwana. Sasa mwana, usionekane mbele za Mungu mikono mitupu. Nafasi yako Sadaka. Nafasi ya pili, sadaka. Nafasi ya tatu, sadaka. Nafasi ya nne, sadaka. Unakamata kisadaka. Ndio maana ya sadaka ya Pasaka ndani mwa sadaka. Hawakwenda kwenye Pasaka bila sadaka, walienda na sadaka ili kurudi kwenye nafasi zao. Yesu ni Mungu. Tunaenda kwake kwa sadaka. Sasa nafasi gani umepoteza? Inachoshuhudiwa katika roho, kuna watu mna nafasi lakini sio nafasi zenu. Wamewaweka kama vigoda, wanakaa juu yenu. Na kwa dakika chache ili kuthibitisha hilo, yoyote ambaye ameweka kwenye nafasi ambayo sio nafasi yake anakwenda kufunguliwa saizi kwa jina la Yesu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, yuko mtu Baba, yuko mtu ambaye anakaliwa kama kiti, aliwekwa na mapepo ya ukoo. Wewe unayekaliwa, nafasi unayokaa sio ya kwako, ni nafasi ya mizimu. Mizimu inakuita kiti. Piga kelele kila kiti cha mizimu. Wewe unayekaliwa katika ulimwengu wa roho, wewe uliyekaa juu ya huyu dada, inua mikono kanisa. Wewe unayekaliwa na mashetani, nafasi yako ya ndoa limekaa jini mahaba. Piga kelele, we jini mahaba, I cast you out. Toka kwenye nafasi ulikokaa, jini mahaba. Wewe uliyekaa kwenye ndoa, umemuoa huyu msichana huyu, umesema ataolewa, ni mke wangu, nimempa pete, nimempa shera, nimempa zawadi, umempa viatu, umempa kitanda, umempa godoro, huyu ni mamsabu wako, huyu ni malikia wako. Piga kelele, roho ya malikia, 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 malikia wa misemo, malikia wa kijiji, malikia wa mtaa, piga kelele malikia. Yeye aliyekaa shoto kulia, yeye aliyekaa kwenye kiti chako, wewe ni malkia, mke wa jini. Bibi yako anakuita mme wangu, bibi yako anakuita mme wangu, babu yako anakuita mke wangu. Leo natenganisha ndoa yako na mzimu wa babu, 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 babu Kagera, babu Kagera. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Inua mikono, bado, bado, bado. Hapa katikati, hapa katikati, hapa katikati yuko mtu umevishwa shera. Walikutolea sadaka usiolewe. Walikutolea sadaka usiolewe. Walikutolea sadaka usiolewe. Kila ukipata wachumba, wachumba wanakuacha, ama unawaacha, ama unawaacha, ama unawaacha, ama unawaacha, ama unawaacha. Naona chumba unavunjika, naona uchumba wako unavunjika. Wanasema unataka kuoa, huyu ni mke wetu. Piga kelele, ungamanisho la ndoa kiroho. Walisema zai joka, walisema zai joka. Kanisa, inua mikono. Hii ni vita, hii ni vita, hii ni vita. Bwana ameniambia leo watu wanarudi kwenye nafasi zao. Leo watu wanarudi kwenye nafasi zao. Leo watu wanarudi kwenye nafasi zao. Walikunyang'anya tumbo la uzazi.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana.
Na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni